Ulimwengu wa roho. Narudia tena, maisha unayoishi leo, yawe ya raha, yawe ya tabu, yawe ya kuumwa, yawe ya afya, yawe ya vyovyote, yeyote unayemwona hapa duniani, mtu yeyote unayemwona hapa duniani na vitu vyote unavyoviona vilivyoamua nini kiwe vipi, ni ulimwengu wa roho. Sasa ninaposema ulimwengu wa roho, simaanishi ulimwengu wa Mungu muumba mbingu na nchi peke yake. Tunaposema ulimwengu wa roho, kuna Mungu Baba alafu kuna Shetani. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa kama unaamini hiki kwamba ulimwengu wa roho ndio unaoamua maisha yako, hivyo unatakiwa ujue kusoma ulimwengu wa roho ili uamue maisha yako unayoyataka. Narudia tena, kama unaamini kwamba ulimwengu wa roho ndio unaoamua maisha yako ya leo, ndicho ambacho unatakiwa kupambana ukijue kusoma ulimwengu wa roho ili kutolee kile unachokitaka. Kwa maana gani? Kwa maana ukisoma ulimwengu wa roho ukiona kwamba hapa kuna upinzani, wachawi wamekuwekea upinzani fulani, mashetani wamekuwekea upinzani fulani, utafaiti mashetani yale yaondoke, alafu ije ile habari unayoitaka wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati mwingi tunapambana sana katika mihimili yetu, tunapambana sana kwenye biashara, tunapambana sana kwenye kilimo, tunapambana kwenye elimu, tunapambana sana, tunapambana sana. Na wakati mwingi watu ukikutana nao unakuta kila mtu analalamika na malalamiko yake. Nimejitahidi hivi na hivi na hivi, wapi havifanyi kazi? Nimejitahidi hivi na hivi na hivi, wapi havifanyi kazi? Ni kwa sababu yeye anafikiri tu anapojitahidi kwa akili zake na nguvu zake inaishia hapo. Lakini ukweli ni kwamba maamuzi yanatokea ulimwengu wa roho. Ndio Yesu akawa anawaambia, mimi naondoka. Yes, kwa kitambo kidogo hamnioni, lakini kwa kitambo kidogo mnaniona tena. Ninapokuwa naondoka, akatoa unabii mbele yao, akamwambia watawachukua mabarazani, watawatenga na masinagogi, ulimwengu mzima watawachukia kwa ajili ya jina langu. Unaelewana?
Amen.
Lakini Yesu hakuambia tu unabii huo kwamba kitakachotokea hivyo nini kitafuata. Lakini akasema no, ninyi hamtakuwa pamoja, hamtakuwa peke yenu. Katika nyakati hizo mtakazopitia hayo, mimi nitakuwepo ndani yenu ili maisha yenu yawe na ushindi. Katika nyakati mnazopingwa muweze kushinda. Yakaongelea habari ya nani? Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Sasa Roho Mtakatifu, tulikuwa tunaongea na watu fulani hapa Alhamisi, walikuja hapa kutoka huko Kibaha. Tukawa tunaongea vipengele vya alikuwa na maswali sana kuhusiana na mambo ya Utatu Mtakatifu. Wamekaa vipi? Na tulitembea kwenye kipengele hiki. Na ni muhimu sana wakakielewa hiki kipengele vizuri sana. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu ni nani? Aha. Msaidizi. Ehe. Roho Mtakatifu ni nani? Wengine wanasemaje? Ni Mungu. Okay. Roho Mtakatifu ni nani? Wengine wanasemaje? Roho Mtakatifu ni nani? Sasa haya majibu yote yako sahihi. Roho Mtakatifu ni msaidizi, Roho Mtakatifu ni Mungu. Aha. Sasa hebu niende na majibu yenu mawili tu haya kwanza. Lakini yako zaidi ya hapo. Nataka tusikie hapa vizuri. Afu elewe vizuri. Jackson hapa amesema Roho Mtakatifu ni msaidizi. Kwa mujibu wa maandiko tulivyosoma hapa, ndivyo ilivyoandikwa. Si ndio?
Mm.
Kwamba nitawapelekea msaidizi mwingine. Alikuwa na maana gani kusema msaidizi mwingine? Kwamba mimi nilipokuwepo niliwasaidia. Kwa hiyo tunaweza tukarudi tena kusema Yesu ni msaidizi. That is so. Sasa iko hivi. Iko hivi. Kuna hizi sifa, kuna majina ya sifa ambayo Mungu anakuwa nayo. Haya majina ya sifa yanakuwa mengi, lakini kwa mtu mmoja. So tukija Roho Mtakatifu msaidizi, si ndio? Okay. Ni kama kusema Yesu ni nani? Unaona? Nikisema Yesu ni nani, nitapata majibu mengi. Jibu la kwanza, nitaambiwa Yesu ni Mwokozi. Fine. Kweli Yesu ni Mwokozi. Jibu la pili, nitaambiwa Yesu ni Mungu. Yes, fine. Yesu ni Mungu. Jibu la tatu, nitaambiwa Yesu ni mponyaji. Yeah, fine. Yesu ni mponyaji. Jibu la nne, nitaambiwa Yesu ni mlinzi. Yeah, fine. Yesu ni mlinzi. Jibu la kwa hiyo mwingine atasema ni mwana-kondoo. Mwingine atasema vyovyote iwavyo, hizo ni sifa za matendo ya Yesu. Lakini yote katika yote, katika mzunguko wote, Yesu ni Mungu. Sasa uungu wake ule ndio uliokoa, uungu wake ule ndio unatuponya, uungu wake ule ndio unatulinda, Mungu uungu wake ule ndio. Sasa source hasa ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Sasa Roho Mtakatifu ni nani? Msaidizi. Pale nani amesema ni Mungu. Okay, fine. Okay. Usaidizi wa huyu Roho Mtakatifu ni kwa sababu ni Mungu.
Amen.
Sio usaidizi. Roho Mtakatifu, Yesu akasema ikiwa ninatoa pepo watoto wenu kwa kidole cha Mungu. Biblia inasema kimaanisha akiwa anatoa pepo kwa Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Unasikia? Kuna mwingine nitamuuliza hapa atasema Roho Mtakatifu ni moto, si ndio? Roho Mtakatifu ni nguvu, Roho Mtakatifu ni maji, Roho Mtakatifu ni sifa nyingi zinazungumzwa hapa. Lakini nataka tuone hapa, tunakwenda kwenye andiko hili tu, hili hapa. Turudi tena hapa tulipokwenda. Yohana ngapi? 16. Sawa? Tusome mstari wa kuanzia 12. Nasemaje? Hata bado ningali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi. Nani anaongea? Yesu, sio? Yeye atanitukuza mimi. Kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu kwa kuwapasha habari. Na yote alionayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Bado kitambo kidogo, ninyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mnaniona. Sasa iko hivi, si mnaona hapa? Kwa nini Yesu alikuwa anaongea mambo yote haya? Roho Mtakatifu ni Mungu. Okay, fine. Kama ni Mungu, kwa nini Yesu anasema Roho Mtakatifu atanena yaliyo ya kwangu? Yaani anasema Roho Mtakatifu atanena yaliyo ya kwangu, hatanena yaliyo ya kwake. Nataka kuona secret. Roho Mtakatifu atanena yaliyo ya kwangu. Yesu ndo anasema hatanena yaliyo ya kwake. Kumbe kwamba Roho Mtakatifu hajitegemei mwenyewe. Nasema hivi, namtuma Jack kwenu, yote atakayonena atanena yaliyo ya kwangu, sio ya kwake. Maana yake nini?
Maanake chatu ni mjumbe wangu mimi, ndio maana yake. Maanake ni nini? Maanake chatu atakayenena ni mimi nimenena. Alikuwa anamaanisha kwamba Roho Mtakatifu ana uwezo kidogo, Yesu ana uwezo mkubwa? No. Hapa sasa ndo nataka tuzunguke hapa. Twende hapo, twende kwenye macho ya kiroho na masikio ya kiroho. Ukienda kwenye macho ya kimwili utapotea. Alichokuwa anamaanisha hapa, alikuwa anafunga roki kwa ajili ya mafundisho potofu yanayokuja kutokea mbele. Alichokuwa anakifanya hapa, alikuwa anafunga mwanya ambao shetani asipate nafasi watumia watumishi wake kupotosha. Tunaelewana?
Mm.
Nini alichokuwa anakifanya? Alikuwa anakifanya kwamba asiwepo mtu ambaye atasema kwamba na fanya hivi kwa sababu nimefunuliwa na Roho Mtakatifu, ambaye ufunuo wake utakuwa haukubaliani na Roho na ukubaliani na Yesu. Narudia tena hii. Alikuwa anafunga roho kwamba akajua mambo haya ya kiroho, kuna wahubiri watatokea, kuna mitume watatokea, kuna manabii watatokea, kuna watu waongo watatokea, watasema nimefunuliwa na Roho Mtakatifu kufanya haya na haya na haya, au ufanye hiki na hiki na hiki. Wewe utashindwa kumbishia kwa sababu huyo Roho Mtakatifu Yesu ameahidi, amesema atakuja kwenu na atawaongoza. Lakini Yesu hakuishia hapo, hakusema tu kuwaongoza, akasema atawaongoza kwenye kweli yote. Kweli ni nini? Ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni lipi? Neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Hapo mwanzo kulikuwa neno, na neno lilikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Na neno, mstari wa 12, 14 unasema, naye neno alivaa mwili akaja kwetu, tukauona utukufu kama mwana pekee wa Mungu. Huyo neno ndiye anaitwa kweli. Kweli ni neno la Mungu. Neno la Mungu sio hapa azungumzii maandiko. Maandiko ni kitu kingine. Utakuja kuona nacho hapo. Maandiko ni kitu kingine, neno ni kitu kingine. Sasa watu hapa tunachanganya. Sasa anasema huyu Roho atakapokuja kwenu atawaongoza kwenye kweli yote. Kwa matamko mengine anasema hivi, huyu Roho Mtakatifu atakapokuja kwenu atawaongoza kwenye neno la Mungu. Nje ya neno la Mungu kama kuna uongozi, mtu kaongozwa, ukatae huo uongozi ni wa shetani. Maana shetani naye ni roho. Tunaelewana wapendwa?
Amen.
Tunaelewana wapendwa?
Amen.
Sasa hapa tuliposoma tunaona kwamba anasema kwamba huyu roho, hicho ndio kifungu alichokifunga. Huyo roho hatanena yaliyo ya kwake, atanena yaliyo ya kwangu. Alafu mimi na Baba yangu, mimi ni ndani ya Baba na Baba ndani yangu. Kwa hiyo ana maana gani? Tukienda mstari mwingine hapa anasema atanena yaliyo ya kwetu. You see? Sasa Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu. Mungu wake ukoje? Roho Mtakatifu ni Mungu kwa sababu tunaposema Roho Mtakatifu tuna maana ya kwamba Mungu mtakatifu. Sasa Mungu alikuwa anasema nini? Mungu alikuwa anasema hivi, mimi ni roho, lakini mimi ni Roho Mtakatifu, sio roho chafu.
Amen.
Sasa iko hivi. Hapo kwenye utatu hapo sasa. Hatuna miungu mitatu, siku zote nasema. Hatuna miungu mitatu, tuna Mungu huyu mmoja.
Mmoja.
Lakini huyu Mungu mmoja amejifunua duniani katika nafsi tatu tofauti tofauti, au katika matukio matatu tofauti tofauti. Lakini tunaona kwamba katika mafunuo yote hayo Ningefurahi sana, lakini ndio hivyo tena. Katika mafunuo hayo yote hayo ni kwamba Mungu mmoja amejiduplicate katika mambo matatu tofauti. Roho wa Mungu. Unaposema Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu, maana yake roho yangu mimi. Tunakwenda pamoja? Roho yangu mimi Aswile, huwezi kuitofautisha na Aswile. Roho yangu ikitoka, mimi nakuwa nimekufa. Kwa hiyo roho yangu ndio mimi, si ndio? Roho yangu ndio mimi, si ndio? Haya, neno langu mimi huwezi kulitofautisha na mimi. Neno langu ndio mimi. Ndicho anachotaka kusema, ndicho anachotaka kutufundisha, ndicho alichotaka kutufundisha Yohana. Kwa sababu watu, Yesu alipozaliwa kwa Mariamu akatengwa, akawa sasa wanasema ni Mungu mtu, na tayari amejitenga, ni mtu ambaye amejitenga. Lakini Yohana akataka kuturudisha, kutuonyesha uhalisia. Yeye hakuzungumzia habari ya kuzaliwa kwa Mariamu, ila alizungumzia habari ya kuzaliwa. Yaani Yesu amezaliwa na Mungu, ndio maana akaitwa mwana wa Mungu. Kwa namna gani? Kwa maneno la Mungu lilitoka ndani ya Mungu likaenda likavaa mwili, na ile neno la Mungu lilipovaa mwili likaja kwetu. Kwa kazi gani? Ili kutuokoa. Mwili ulikuwa unatakiwa, ndio unatakiwa kusulubiwa msalabani. Okay, fine. Baada ya kumaliza hiyo kazi, ndio tutaona hapa mlango wa 17. Baada ya kumaliza kazi, baada ya kumaliza kazi ya wokovu, baada ya kulipa fidia, ule mwili ukawa utakiwa uondoke tena, neno urudi kwenye neno, na ukirudi kwenye neno, neno lirudi nafasi yake ambapo lilikuwa ndani ya Mungu. Okay, twende mlango wa 17. Labda hii itatusaidia. Alafu tarudi hapo. Mlango wa 17, Bwana Yesu alikuwa ndo anaomba sala ya mwisho. Hii ni sala ya mwisho aliyoliombea kanisa, aliyoliombea mimi na wewe. Hii ndio sala ya mwisho kabisa. Na hii sala siku zote nasema, ukitaka kujijua wewe ni nani katika Kristo, ukitaka kujijua Mungu anakutazamaje, ukitaka kujijua Mungu amekuweka kwenye nafasi gani, soma mlango wa 17 wote. Alafu utaona position ambayo Mungu mwenyewe amekuweka. Okay, twende mlango wa 17 ili tuone hii comment nataka kuirudia huko. Hii ni sala ya Bwana Yesu. Maneno hayo aliyasema Bwana Yesu. Hapo twende kwenye mstari wa kwanza. Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akisema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili kwamba wao mtukuze mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa nifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwapo. Shika pointi hii. Umeiona hiyo? Unitukuze mimi kwa utukufu ule niliokuwapo pamoja nao, nilipokuwa pamoja nawe kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo. Sasa mtu ambaye anamkataa Yesu kwamba sio Mungu, na Mungu Yesu anasema kabla ya misingi ya dunia ilikuwepo, yeye alikuwepo. Sawa?
Amen.
Mstari wa hapa ndio hapa tulipokuwa tunasoma mstari wa 5. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa Nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu wako. Hapa ndio Yesu sasa anaongelea habari ya kutoka duniani kurudi kwenye asili yake, kurudi alikotoka. Yaani hapa Yesu ndipo anapoondoa sasa, anaondoa ule utatu tunaosema utatu, anaondoka, anarudi. Sawa? Okay. Anasemaje hapa mstari wa 6? Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Fine. Tumeona hii kitu. Yeye anasema si umesikia hapa Yesu anakataa kuombea ulimwengu. Yeyote anayesikia uzito wa usingizi unasimama, unasimama. Ukiona usingizi unakupitia unasimama. Haleluya.
Mm.
Yesu anasema yeyote anayesikia usingizi anasimama. Unaruhusiwa kusimama. Tunaona kwamba hapa Yesu anasema hauombei ulimwengu, anaombea kanisa. Anaombea, anasema naombea hao ulionipa. Mimi siuombei ulimwengu. Hii sala haiwahusu watu wa ulimwengu, inawahusu hawa walionipa. Unaona Yesu alichotutenganisha na ulimwengu. Yesu ambavyo anatujali zaidi kuliko ulimwengu. Tunasema Mungu anapenda watu wote, sio?
Mm.
Anapenda watu wote, si ndio?
Amen.
Lakini Mungu anapenda zaidi watoto wake. Hapo kuna watu wake, alafu kuna watoto wake. Sisi ni watu wa familia. Sisi watu wa familia ni kama president. President anapenda Watanzania wote kwa sababu ni watu wake, ni watu wanaowaongoza. Wakiguswa na watu wa nchi nyingine anasema kwani mnagusa watu wangu? Hawa ni watoto wangu. Lakini wako watoto wa familia yake ambao ni zaidi ya sisi wa Tanzania. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Yesu anamaanisha nini? Anasema hii sala, haki zilizopo kwenye hii sala, haki zote. Haya tuliyosoma ni maombi alikuwa anaomba. Kwa hiyo kama ukitaka kujifunza kuomba vizuri sana unapitia hapa Yesu alikuwa anaomba nini. Hapa anasema kwamba haya anayoyaomba hapa, hizi haki anazozitamka hapa haziuhusu ulimwengu, haziwahusu watu wote, zinatuhusu sisi tulioamini peke yetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Je, aliwaombea wale tu mitume aliokuwa nao? Maandiko yanatujibu hapa. Tunaenda mstari wa ngapi? Wa 11. Wala mimi sipo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, na ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwa pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu. Unaweza kuona, kwa ukifa kijana, ukifa wakati umri wako bado ni mdogo, ni wewe umechagua kufa mapema. Aidha kuna uzembe fulani kafanya, aidha siamini sana kwamba watu wanaokufa mapema kwamba Mungu anakuwa ameamua kuwaita mapema. Mimi naamini, ninachokiamini mimi, nasema mimi ninachokiamini kuna kitu mtu amefanya kwa makosa ambacho kimemfanya kikatisha uhai wake. Haijalishi ni mtumishi wa Mungu, haijalishi ni. Yaani ndicho ninachoamini kwa mujibu wa neno la Mungu. Kwa mujibu wa neno la Mungu ni kwamba Yesu naye alikufa mapema, lakini alikufa kwa sababu ya issue maalum.
Alikufa mapema kwa sababu ya ishu maalum hiyo. Lakini sisi amesema hivi, anatuombea kwamba tuishi ulimwenguni maisha marefu, sio baba tutoe ulimwenguni. Sisi ndio, ni kweli, sio ulimwengu. Sisi tunapita, ni kweli, lakini anatuombea tuishi maisha timilifu. Pamoja na vikwazo hivi, anajaribu kuonyesha kile alichokiongea kwamba siku zinakuja ambazo watawapeleka mabarazani, watawasumbua, watafanya nini. Yes, kwamba kuishi kwenu duniani maisha marefu sio kwamba ndio tija sana kwangu, lakini kilicho tija sana kwangu ni utumishi uliotukuka mnaotumika hapa duniani. Kama utatumika kwa muda wa miaka 2 ukatumika kwa uzuri.